Chinjowe shashechi yirimapo yiore mrembu yako nyikundo nyirua shitua shakosho se shechi yirimapo ulalu yichine changa bana pata ruang changa na vinyimbu yakona wena oroke koko fowena ukiwe na imemkuma mlinga ukiwa wosepiu. Yesu nyimngano oko ayako ye chiwa we a kereko ngewe chimanyaika mbele ya ruwa mcheli na meso gakefo ivinjiwe chisia chambo shiramoro goyako ya cheo ya manya eliafo ya angamnu na emba ya wona satupo nenye onjiwaya Yesu mkunde nai shila shinje chihira nyishindo sharue. Kinate, kinate, otelani, kinate, kinang, otelani, kinate, kinang, oh, kinate, kinate, umdumi oju, kinate, kinang, akapangulili, kinate, kinang, oh, kinate, oh, kinate, umdumi Yesu, kinate, kinang, oh, kalupia, kinate, kinang, msalabeni, kinate, kinang, oh, kinate, oh, kinate, akapangulili, kinate, kinanguruma ibanawi, kinate, kinanguru, oh, kinate, kinate, hotelani.
Kinanguruma, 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 Kinanguruma,
Shina, shina, shina. Oh, ya he, wilele,
Wilele, wilele,
Waye kahamba luimbe shimbo. Ho ho ya he wilele wilele ayo ya he wilele. Pigieni Mungu makofi na kigelegele.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, wewe utupae riziki ya kila siku. Asante kwa ajili ya vyakula hivi ambavyo vimeandaliwa kwa utukufu wa jina lako, ili watoto wako wanapovitumia wapate afya ya mwili wa kutumikia wewe kwa uaminifu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kitawa, Kiumbo, Ngararimo na vinavyofanana na hivyo. Na pia tuna kitimoto. Hili ni banda la vunjo. Ndafu ni heshima ya Wachaga. Uchagani ukipewa ndafu umepewa heshima ya juu kabisa. Ni heshima wanayopewa watu wanaofanya mambo maalum. Kwa mfano, ukifunga ndoa unakutana na ndafu. Ndafu ni mbuzi mwanaume ambaye sio mzee wala sio kijana sana. Na lazima kuna tofauti ya ndafu na beberu. Sasa kwa afya ya kanisa tuishie kwenye ndafu. Na ipo hapa kama chakula kinachokamilisha utamaduni wa Mchaga. Sehemu nyingine yoyote ukikutana na ndafu, asili yake ameanzia Uchagani. Naomba nimpe anayezungumzia mtori.
Mtori huu unapikwa na viazi vikuu ambavyo tunasema ni sowe, unachanganywa na nyama pamoja na supu. Huu mtori anakunywa mgonjwa, anakunywa mama aliyejifungua. Hata asubuhi ukiamka unajisikia upo upo tu, unaweza ukanywa mtori. Mtori huu ni mtamu sana. Yaani ukinywa unajisikia vizuri. Mgonjwa akiumwa unampelekea. Ichunyi mtori ichu, luche nyonga menyi, kanyo mndu aiwawio, kanyo mana mtiti, mndu au mndu ailelo. Mndu ailelo ni wakisema mndu ailelo le ni mtu aliyejifungua, ni mzazi. Anakunywa chakula hiki hapa kilaini, au mtoto mdogo ambaye anajifunza kula. Asante.
Nyinyi mnaokunywa ni chakula cha asubuhi. Mtori unaweza ukaunywa asubuhi. Sasa mtori dada yake ni ngande. Nani anazungumzia ngande? Mama Lema.
Hii ni ngande. Ngande inatengenezwa na ndizi mshare pamoja na viazi vikuu vya asili vinavyoitwa sowe. Tunaweka na nyama na choroko, alafu na supu wakati wa kukipika. Tunaponda ponda kikishaiva. Chakula hiki kinaliwa wakati wowote, mchana au jioni. Ni chakula cha asili.
Asante kwa ajili ya ngande. Yes. Kwa natamani kupata kwa Kichaga. Iye kedhao ngande. Ngande yeke korona soko na nyama na maru. Ikamhanecha koi riwa. No manyela kingoto, no manyela kyukony au ngameny na chai. Wanaofuata inaitwa mafido. Shifido ushikole shihe. Kila ndehe kifido no shanacho. Kifido ni majimbi fulani yanapatikana mtoni, yani kwenye maeneo yenye maji maji mengi. Makabila mengi yanayo, lakini yatofautiana kutokana na kabila na kabila. Hili ukikosea kulipika, ukilila utaona joto yake. Ukilipatia lina raha yake. Unaweza ukala asubuhi kama kitafunio cha chai, au unaweza ukala mchana kama kiburudisho cha mchana. Asante. Tunaenda kwenye Ngalalimo na Machalari hapo nyuma. Hapa tupo kwenye idara ya Ngalalimo. Mzungumzaji wa Ngalalimo.
Bwana Yesu asifiwe. Ngalalimo ni chakula cha Kichaga ambacho wazazi wetu walikipika kwa sababu ya kwenda shamba.
Wakati wanaenda shamba wanawachia watoto, maana kina muda wa kukaa. Sisi Wachaga huwa mashamba yetu yako mbali kidogo na nyumbani. Kwa hiyo chakula hiki huwa kinakaa kwa muda na wazazi wanakipika kwa sababu tule kwa ile siku tatu hata kikiwa kiko hivi hivi bila kuharibika. Ndio maana tunakitengeneza na kinaitwa ngalalimo.
Na ngalalimo ni mchanganyiko wa mahindi pamoja na maharage. No manye kiwalu chikawa kichau kwenda nakyonuka ankoria wanawaka kila halehi.